Mtakachokiongea sisi tutawa prove wrong uwanjani na hata nje ya uwanja.
Na vipi kwa issue nzima ya wachambuzi? Maana wachambuzi wamekuwa ni moja kati ya eneo kubwa sana ambalo kila ukiamka Yanga na wachambuzi, Yanga na wachambuzi. Imekaaje mzee wangu?
Hiki kitu kusema kweli binafsi kina disappoint sana. Unajua wakati sisi tunakuwa tupo wadogo wadogo, tulikuwa tunashuhudia wachambuzi wa mpira wakiwa wanafanya kazi kwenye uweledi. Sijui umeelewa. Unaona kabisa hawa wanachambua mpira, wanakupa kile kinachotokea katika mechi, wanakupa tathmini ya mchezo, wanakupa maono ambayo wewe mtu wa kawaida au shabiki huwezi kuyaona ya timu. Wanajaribu kukuchambulia vitu vya msingi. Lakini sasa hivi ni tofauti. Wachambuzi baadhi, sisemi wote kwa sababu wapo ambao wanafanya kazi nzuri. Baadhi na wamekuwa kwa asilimia kubwa, wengi wamekuwa ni wanafanya kazi kwa sababu ya uchawa tu, maelekezo, yani njaa, kodi zinawachanganya, wanapewa vikodi, wanapewa vibahasha vidogo vidogo, viongo vidogo vidogo, vinawafanya wanatoka katika maadili ya uchambuzi, mwisho wa siku wanabaki kwa machawa. Kwa mfano, mimi nimtaje kabisa huyu Wilson Huruma. Hivi namna anavyoichambua Young Africans unaona ni sawa? Ukiangalia tu kwa jicho la kawaida unaona kuna muda mpaka anavuka mipaka. Sasa anaenda kuikashifu brand ya Young Africans, anaenda kuitia doa brand ya Young Africans. Unajua ifike wakati hata kama kuna maelekezo umepewa, tumia akili zako kwamba jua wewe ni mchambuzi, lakini jua wewe pia ni binadamu unaoishi katika mazingira hao hao na watu hao hao unakutana nao. Kwa kuna vitu unavifanya unahisi kama vile wewe kesho hautofika. Sijui unanielewa? Yaani Yanga anashinda goli 6, unasema kuna upangaji wa matokeo, kuna watu wamebeti, sijui kuna namna gani. Wakati huo wewe timu imepigwa goli 5 sijui na Azam, imepigwa goli 4 na Singida. Sasa kufungwa goli 6 na Young Africans ni ajabu. Singida ni mchovu mbele ya Young Africans, Azam ni mchovu mbele ya Young Africans. Leo hii hao wameweza kuifunga Mbeya City zaidi ya magoli 4 5. Sasa anakuja kucheza na baba lao Young Africans, usitegemee kuona goli nyingi. Lakini kwa sababu amefanya Young Africans, anaanza kuleta propaganda, anaanza kuleta sintofahamu. Iko kitu ni uongo na iko kitu ni kibaya sana katika mpira wetu, kwa sababu haichafui tu Yanga, anaichafua hata ligi yetu ambayo watu wanapambana kuipigania, watu wanahangaika kuifikisha hapa ilipokuwa. Sijui umeelewa? Lakini kama tukiendelea kuwa entertain watu kama hawa, wachambuzi wa namna hii, amini tunauharibu mpira wetu wenyewe, kwa sababu hawatujengi, hawatunufaishi, hawausaidii mpira.